Fatabihi salih, amfuate aliyekuwa mwema, mimman salaf, katika wanachuoni waliotangulia. Mfuate aliyekuwa mwema katika wanachuoni waliotangulia. Wajanibil bid'a, jiepushe na bid'a, mimman khalafa, ya wale wanachuoni waliokuja mwisho. Mimman khalafa, ya wanachuoni waliokuja mwisho. Mimman khalafa, ya katika wanachuoni waliokuja mwisho. Jiepushe na bid'a, fuata wanachuoni wa zamani, achana na hawa wanachuoni wa sasa. Kitabu ambacho kiko katika mikono yenu sasa hivi hiki kina zaidi ya miaka 1200. Kilikuwa katika karne mbili za mwanzo ndio kilitungwa kitabu hiki. Katika muktadha wa tauhidi unasoma kitabu kikubwa sana sana. Ndio maana katika Jalalaini mule, katika Swawi mule, wakitolea ushahidi wa tauhidi wanatolea humo. Swawi wanatolea humo. Sema kama alivyosema katika Jauhara kadha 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 kadha. Sawa. Imagine miaka 1200 iliyopita ndio kimeandikwa kitabu. Ile Kurunul Mufaddala. Kwa hiyo fatabi salih, amfuate aliyekuwa mwema, mimman salafa, katika wanawachuoni waliotangulia, maana miongoni mwa wanachuoni waliotangulia. Wajanibil bid'a, jiepushe na bid'a, mimman khalafa, kwa wale wanachuoni waliokuja mwisho. Hadha, yafahamuni vyema haya. Sheikh anamaliza, hadha, yafahamuni vyema haya. Vipi? Warju Allah fil ikhlas, namtarajia Mwenyezi Mungu katika kutakashwa, namtarajia Mwenyezi Mungu katika kutakashwa mina riya, inaria. Haya niliyoyasema humu kwenye kitabu changu, Sheikh yasema natarajia nitakashwe na ria. Kama niwe ndio sema kitabu changu hiki kikubwa kweli, nimeandika kitabu kizuri cha hali ya juu sana. Yeye anaanza kutadhara kwa Mwenyezi Mungu. Natarajia kwa Mwenyezi Mungu kutakashwa mina riya na ria.